بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Rajab mwaka 1441, biidhnillahi taala itakuwa ndio kikao chetu cha kwanza katika hii daura ya pili inayowakusudia wanafunzi wa vyuo vikuu vya Tanzania. Risala ambazo biidhnillahi taala tutasoma, ya kwanza shurutu la ilaha illa Allah, na ya pili nawaqidh al-islam. Nasal Allah an yu'inana wa iyyakum ala itmami dhalika, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Jambo la kwanza kabisa, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema aliyotupa, neema ambazo hatuwezi kudhibiti idadi yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema yote mlionayo ni neema inayotoka kwa Allah azza wa jalla, na neema kubwa kabisa kuliko neema zote ni neema ya al-iman au neema ya Uislamu. Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakubali dini yoyote mbele yake kesho isipokuwa dini ya Uislamu, na hakuna dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dini ya Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Wallahi ni neema kubwa sana lau kama mtu atakaa chini aizingatie. Yani lau kama mtu leo ataondoka duniani akiwa si Muislamu, basi huyo atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo lau kama si neema ya Uislamu ambayo Allah humpa anayemtaka katika waja wake, basi mja yule atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni neema ambayo daima tutakikana tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nayo. Na neema ya Uislamu au neema ya tauhid ni neema kubwa ambayo atakikana Muislamu kila wakati ajikumbushe na kuisoma neema kama ile ili aweze kikweli kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo pengine labda nisiguse kabisa hii risala ya kwanza ambayo imepangwa hapa, na kuna uwezekano kesho tukaimaliza yote insha Allah taala, ama kwenye siku hizi mbili, lakini napendelea nitangulize na utangulizi muhimu sana, ahamiyatu tauhid wa aqibatu al-i'rad anhu, umuhimu wa tauhid na mwisho mbaya wa mtu kuipuuza tauhid.
Qad yaqulu qailun wa qad qil ma balukum daiman tahtamuna bitawhid wa tukthiruna alkalama fihi. Mtu aweza kusema, na haya maneno yashazungumzwa mara nyingi, mbona nyinyi mna ihtimam na tauhid sana na mnakithirisha sana? Sidhani kama mshawahi kuhudhuria katika daura ya ahli sunna kisha kusiwepo na somo la aqida au tauhid katika ile daura. Mtakuta kuwa lazima kumewekwa somo la tauhid. Kwa nini ihtimam kubwa namna hii? Kwa nini hamzungumzii kadhaya zinazowasibu Waislamu leo katika wakati huu? Alladhina yuqattalun wa yusharraduna fil ard, Waislamu wauawa, wafukuzwa katika ardhi zao, wadhalilishwa, daula za kufur za wafuata kila mahali. Mbona nyinyi mmekazana tu katika tauhid? Naqulu wa billahi tawfiq. التوحيد هو الأصل الذي بنيت عليه الملة الحنيفية، فالاهتمام به اهتمام بالأصل. توحيد ndiyo msingi ambao umejengwa juu yake Uislamu, hii mila ya tauhid. Kwa mtu kujishughulisha na tauhid ni kujishughulisha na msingi wa Uislamu. Wa idha ta'ammalna al-Qur'an al-Karim wajadna annahu bayyana at-tauhid tibyanan kamilan, hatta innahu la takhlu suratun min suwar al-Qur'an illa wa fiha tanawul lit-tauhid wa bayanun lahu wa nahyun an ضده. Ukizingatia makini Qur'an utapata kuwa Qur'an imebainisha tauhid kikamilifu, bali hakuna sura katika Qur'an isipokuwa imegusa kadhia ya tauhid. Sura yoyote katika Qur'an, taja sura yoyote katika Qur'an, aya yoyote katika Qur'an, lazima imegusa kadhia ya tauhid, kama alivyotaja Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika maneno marefu, siku ya nukuu kwa kuchunga kutorefusha, na kubainisha na kukataza kinyume chake ambao ni shirk. Bali awwalu wajibin ala al-ibad ma'rifatu al-amri alladhi khalaqahum Allahu lahu wa arsala bihi rusulahu ilayhim wa anzala bihi kutubahu alayhim wa liajlihi khuliqat ad-dunya wal akhirah wal jannatu wan nar wa fihi takunu ash-shaqawatu was-sa'ada. Hii tauhid ambayo baadhi ya watu hudharau ndiyo amri ambayo ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuifahamu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lilmu'minin, al-aya. Bali mitume wa Allah walitumilizwa kwa ajili ya kuwalingania watu katika tauhid. Mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi, Nuh alayhi salatu wassalam, alitumilizwa pindi ilipotokea dhambi ya shirki. Ilipotokea dhambi ya shirki, pamoja na kuwa kabla ya hapo hatuna shaka kuwa kulipita madhambi mengi, kwa sababu wanadamu ni wakosi, bali kulipita mauaji kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam. Watlu alayhim naba bani adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Na kisa maarufu katika suratul Maida, mpaka yule mtoto mmoja wa Adam akamuua mwenzake. Hakutumilizwa mtume kwa ajili ya dhambi hii kubwa ya kuua.
Lakini ilivyotokea shirk, Allah akatumiliza mtume wake wa kwanza Nuh alayhi salatu wassalam. Allah ameumba dunia na akhira kwa ajili ya tauhid, bali pepo na moto vimeumbwa kwa ajili ya tauhid. Kufaulu na kuangamia kwa mja kumefungamana na tauhid. Atafaulu atakayeshikamana nayo na kuihakiki, na ataangamia yule atakayeipuuza tauhid. وقد أخبرنا الله سبحانه وتعالى أنه خلقنا لأجل العبادة. Na Allah ametupa habari sisi katika kitabu chake kuwa ametuumba kwa ajili ya ibada. Sidhani kama kuna mtu hapa hahifadhi aya ya suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kila mmoja ifahamu aya. Pengine labda niulize kurusha usingizi, nani ajua taarifu ya ibada katika wanafunzi wa vyuo vikuu? Sizungumzii wanafunzi wa wale ambao tayari wasoma. Amehifadhi taarifu ya ibada. Ibada ni kitu gani? Alafu tusonge mbele. Tafadhali, tafadhali. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Barakallahu fik. Ibada ni jina ambalo limekusanya ndani yake yote anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia katika matamshi, vitendo vya dhahir na vya ndani ya moyo. Wa aslu al-ibada, asl ya hii ibada, wa qiwamuha alladhi la qiwama laha bidunihi huwa at-tauhid alladhi ursilat bihi ar-rusul. Asli ya ibada bimaana ile ibada itaitwa ibada ikiwa ibada kama ile imejengewa na tauhid ambayo Allah amewatumiliza nao mitume wake, tauhid ambayo Allah ameiteremsha katika vitabu vyake. Wa min ajlihi umira bil jihad fi sabilillah, kwa sababu ya tauhid, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Na Qur'an imetuwekea wazi da'wa ya mitume wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, na kuwa mitume wote yabdauna da'watahum bid-da'wati ila at-tauhid qabla kulli shay, walikuwa mwanzo kabisa wakianza kulingania katika tauhid kabla ya chochote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah asema, na kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume akiwaambia watu wake muabuduni Allah na muepukeni at-taghut. Taghut wametafsiri wanawavyuoni kwa tafsiri nyingi, lakini hapa utaona katika tarjuma katika shetani, lakini kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kikiridhia ni katika tawaghit. وقال تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Mitume wote walitumilizwa na kalima la ilaha illa Allah. Wa kullu nabiyyin yaqulu liqaumihi ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Hakuna mtume ambaye hakuwaambia jamaa zake maneno haya, hata Lut alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna baadhi ya watu waleta shubha wakasema mbona kwenye kisa cha Lut haikutajwa ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wewe umeghafilika. Aya sura an-Nahl yasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Tayib, Lut katika nani? Ni katika mitume wa Allah. Kwa jambo la kwanza kabisa lilowalingania watu wake kabla hata ya dhambi kubwa ovu hii aliyokuja kuwakataza ni katika jambo la nini? Tauhid. Kisha likafuata lililofuata, kama vile Shuaib alayhi salatu wassalam alitumilizwa kwa watu wa Madian, akawalingania katika tauhid na akawalingania kuacha kupunja katika mizani. Sababu wako baadhi ya watu wana shubha kama hii, Wasema angalia, Allah ametuma baadhi ya mitume kwenda kuzungumzia kuhusu watu wasipunje kwenye mizani, na wengine watuma kuhusu kukataza maradhi ya liwat, na kuna wengine amewatuma kulingania katika tauhid. La, mitume wote walingania katika tauhid. Na wengine mahizbi waweza kukwambia mimi nalingania watu katika akhlaq, yule alingania watu katika jihadi, na yule alingania watu katika kadha, na yule kadha. Sasa juhudi zetu sote sisi si ni zile zile tutoelekea kule kule, kwani lazima sote tulingane katika tauhid? Tusema naam, wajibun alaika, si kulingania hivi na vile. Kila mmoja lazima alinganie katika tauhid, kwa sababu lau kama ingelikuwa fikra yako hiyo ni nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala angetuma mitume wengine kulingania katika hili, wengine katika lile, wengine katika hili, lakini sema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hadha huwa sha'nu ar-rusul. Hivi ndivyo walivyo mitume wote, albudaatu bid'awati ila at-tauhid, wakianza waanza kulingania watu katika tauhid. Wakadhalika atba'u ar-rusul, wafuasi wa mitume, min ad-du'at walmuslihin, awwalu ma yahtamuna bit-tauhid. Jambo la kwanza ambalo na ihtimam nalo ni tauhid. Na mimi mara nyingi huambia watu, ukitaka kumjua mtu huyu yuko katika sunna au la, kuna mambo mingi ya kuangalia, lakini katika miongoni mwa mambo ya mwanzo kabisa kumtizama, mtizame mlinganizi yule ana ihtimam na tauhidi au la. Ikiwa hana ihtimam na tauhid, basi huyo hayuko katika njia ya mitume wa Allah, bali amekhalifu ijma' ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hii ijma' Allah ameitaja katika kitabu chake, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hawakukhtalifiana katika hili, lianna kulla da'watin la taqumu 'ala at-tauhid fa innaha da'watun fashila. Ichukue hii qaida, da'wa yoyote ambayo haina ihtimam na tauhid, wallahi ni da'wa fashila, haiwezi kufaulu. La tuhaqiqu ahdafaha, haiwezi kuhakiki malengo yake katu. Wala takunu laha natija, watarajia natija kwa da'wa ambayo hailinganii katika tauhid, hamna natija yoyote itakayopatikana. Kullu da'watin tuhammishu at-tauhid wala tahtamu bihi fa innaha takunu da'watan khasiratan fi nataijiha, ni da'wa itakula khasara katika natija zake. Wa hadha shay'un mushahadun wa ma'ruf, ni jambo liko wazi lajulikana. Kwa mfano, Hasan al-Banna alilingania na mrengo wake ulikuwa waelekea katika mambo ya siasa, hana ihtimam na tauhid. Mwanzo sufi, hana haja na tauhid. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alikuwa akilingania katika tauhid, wala hakulingania watu katika tusimamishe serikali kwa mfano, yeye alingania katika tauhid. Da'wa ya al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi mpaka leo imesimama daula ya tauhid, daula, na yeye alikuwa akilingania katika tauhid. Allah akajalia kwa baraka ya da'wa ya tauhid kumesimama daula nzima ambayo mpaka leo yaendelea. Tuambieni natija za Ikhwanul Muslimin, kipi alichokileta balaa katika ulimwengu mpaka wakaorodheshwa kuwa ni magaidi. Na wao ndio walikuwa wakilingania pakubwa, tuingieni kwenye serikali tuwe viongozi, kisha sisi tutabadilisha. Maona mfano ambao ni hai, uko wazi, namna gani tauhid yaweza kusimamisha daula ya Kiislamu kisawasawa, na watu walingania katika ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Na wengine wakajiingiza katika mambo ya siasa, wakaingia katika mambo ya balaa na kutaka kupendua maserikali na kuleta balaa katika nchi mbalimbali, lakini natija yake ni hasara. Hakuna natija yoyote walioipata katika malengo waliokusudia.
Wa kullu da'watin turakkizu ala at-tauhid fa innaha tanjahu biidhni Allah ta'ala wa tuthmiru wa tufidu al-mujtama. Na hili ni jambo ambalo pia ni mushahad kama huwa maarufu min qadaya tarikh. Da'wa ambayo msingi wake walingania katika tauhid, biidhni Allah ta'ala, da'wa kama hii itafaulu. Sasa tumezunguka kote huku katika kueleza umuhimu wa tauhid. Masababu fi taslit al-a'da'i 'ala al-muslimin. Tayib, sasa kwa nini basi leo Waislamu maadui zao wako juu yao, wamesalitishiwa maadui juu yao na mtihani mkubwa wanao udhalilifu? Kwa nini? حينما ننظر في العالم الإسلامي لا نجد عند أكثر المنتسبين إلى الإسلام تمسكا بالإسلام. Ule ukweli, lau kama leo tutaangalia katika mujtamaa, katika ulimwengu wa Kiislamu, hatupati wengi katika Waislamu wameshikamana na Uislamu kisawasawa, illa man rahim Allah. Inma hum muslimuna bil ism, ni muislamu kwa jina. Falaqidatu inda aktharihim dhai'a, wengi katika watu aqida ukiangalia kwao imepotea. Yujadu fihim man ya'budu ghayra Allah, bali washapatikana katika wanaojinasibisha na Uislamu wanaomuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataallaquna bil awliya'i was-salihin wal quburi wal adriha wala yaqumuna bima awjaba Allahu alayhim min al-ibadat. Ukiwaangalia leo katika miji tunaoishi, sidhani haswa katika hizi nchi tunazoishi sisi, sidhani kama mtu hajaona mahali kumejengwa kaburi katika miji yao ambapo watu huenda wakapeleka ibada katika ibada ambazo ni zake yeye, haki ni haki Allah subhanahu wa ta'ala, ikapelekwa kwa yule mfu yule pale. Ni jambo kila mmoja wetu aliona. Au wanaokwenda kwa wachawi na sahara na mshawadhin. Sisi kule kwetu tuwaita waganga, lakini huku kwenu nasikia waganga madaktari, lakini wale waitwa waganga kule kwetu wachawi. Watu wangapi wanaokwenda katika sehemu kama hizi? Ikiwa wewe hufanyi, basi jirani yako. Hadha halu kathirin min almuntasibina lilislam, hali ya wengi katika wanaojinasibisha na Uislamu iko hivi. Dayau dinahum faadaahum Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kuipoteza dini yao ndiyo hali yao ikawa namna hii. Allah akawasalitishia maadui wao juu yao. Wa ahammu al-asbab allati awqa'at bihim hadhihi al-uqubat huwa ihmaluhum lit-tauhid. Sababu kubwa iliyowapelekea Waislamu kupata hizi balaa zote mnazoziona ni kuzembea katika jambo la tauhid, na wengi katika watu kuvama katika shirk, imma kwa kujua au kutojua. Na ikiwa yeye hafanyi, hamkatazi anayefanya, bali wengine huhesabu si shirki kamwe. Yule enda kuomba yule maiti haina neno, yeye ana dalili zake. Ndio yule mwehu mmoja akatokea akasema, we mshia baki hoko hoko kwenye ushia, na we wahabi baki hoko hoko kwenye hoko hoko. Ablah hadha aljahl. Yani mtu yozungumza maneno hata akili timamu mtu hawezi kuzungumza maneno kama hayo. Ama uwe kama yule khatibu alisema makundi yamekuwa mengi hata hatujui nani yuko kwenye haki. Shuka, wapoteza Waislamu. Mtu yasimama juu ya mimbar asema makundi yamekuwa mengi hata hatujui nani yuko kwenye haki. Sasa huyo ongoza nani? Ama yale I'm lost, so you don't follow me, I'm lost too. Wewe fuata tu, mimi nishapotea na wewe fuata. Sasa takumfusi mfuate, mimi nishapotea. Huyu khatibu wa Ijumaa, na yule mwingine ni shekhe kule atokako, akwambia Wahabi baki hoko hoko, na wewe kama ni wewe mtu wa Maulidi baki huko huko, suna dalili zako, fuata huko huko.
Mashaallah. Yani huu Uislamu uko vipi yani? Sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ndiyo hali ilivyo. Leo kule Mombasa nitawapa mfano, mtu Allah amemfungulia katika dunia, aweza kununua gari jipya jipya, gari kubwa kwelikweli. Mahali pa kwanza kabisa atakapokwenda atie moto gari, aende mpaka Mackinnon Road kwenye lile jikaburi kubwa pale limejengwa, aende akafanye sadaka pale, kama ni ya kuchinja, kama ni ya nini, aombe hifadhi ya neema ambayo Allah amempa kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wafanya mambo? Bali usiende mbali, ukifika Mombasa pale kuna mtaa unaitwa Sargoi, na mara nyingi wao wakasirika kwa sababu mimi hutaja mpaka majina. Pale pana makaburi yamejengwa pale ndani, watu hufanya mpaka tawafu inayofanywa kwenye Al-Kaaba, watu wafanya tawafu. Kila anayekuja baba yake ataka kumjengea kaburi kubwa kuliko mwenzake. Watu wakamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama zile. Kwa shirki imeenea. Kisha huyu huyu akwambia mbona mwalingania sana katika tauhid, umma wavama huko katika madhila na watu wadhalilishwa, na nyinyi mmekaa hapa mwalingania katika tauhid. Subhanallah. Na hivi ndivyo wanavyozungumza. Sasa udhalilifu huu uliopata Waislamu ni kwa sababu ya kuuacha Uislamu, na zaidi kwa sababu ya nini? Kuzembea katika jambo la tauhid. Walau annahum tamassaku bidinihim wa aqamu tawhidahum wa aqidatahum ala alkitabi was-sunnah wa'tasamu bihablillahi jami'an wa lam yatafarraqu lama halla bihim ma halla. Wallahi law kama wangelishikamana na dini yao Waislamu kisawasawa, wakashikamana na tauhid na i'tiqadi yao sahiha ala alkitabi was-sunna, wakawa kitu kimoja, wasifarikiane katika haki, wallahi yasingewapata yaliyowapata. Huu umma haujawahi kushindwa katika uwanja wa vita hata siku moja. Wakati wakishikamana dini yao hata siku moja hujawahi kushindwa. Na wewe nenda kasome tarikhi, si kwa sababu ya silaha, kwa sababu ya ile aqida walioibeba katika nyoyo zao. Masahaba hao walikuwa hawana silaha kama Kisra na Kaisar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru kwa sababu ya aqida waliokuwa wameibeba katika nyoyo zao, kwa sababu walichokipigania ilikuwa ni tauhid. Allah akawanusuru. Na wewe nenda kasome katika tarehe uone, nionyeshe vita hivi hapa kuwa huu umma umeangushwa walipokuwa wameshikamana dini yao sawa sawa. Na vita vyovyote ambavyo utaona kuna watu wameanguka hivi, angalia utakuta ndani kuna nini? Kuna makosa yalifanyika. Lakini maadamu wameshikamana dini yao sawa sawa, haiwezekani huu umma kudhalilishwa. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ashahidi kumnusuru yule atakayemnusuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushikamana na dini yake kisawa sawa. Kisha alladhina immakkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwa jambo gani Waislamu watapata nusra, na kuwa hawezi kupata nusra isipokuwa kwa nguzo hizi alizozitaja hapa: iqamatu as-salah, ita'u az-zakah, al-amru bil ma'ruf, an-nahy 'anil munkar. Hebu wewe angalia jambo la swala kwa mfano. Swala ikoje kwetu? Wangapi katika wale wanaojinasibisha na Uislamu ambao jambo la swala kwao lina matatizo? Wangapi? Na wewe ukitaka kujua kama tuna matatizo katika ibada zetu za swala, tizama katika siku ya Ijumaa, salatul Jumua. Sijui wale watu watoka wapi, lakini misikiti yote mjini hujaa yote. Kama wajua katikati ya mji kuna msikiti ambao haujajaa, njoo niambie. Nasema mjini. Wale watu wa salatul fajri wako wapi? Hao watu waswali huku walikotoka misikitini mwao, Kila mmoja swali kwake msikitini. Huwa wa wapi? Na hizo swala nyingine huwa wako wapi? Adhuhuri yabakia safu mbili, alasiri mara mara safu moja, magharibi pia hivyo hivyo kubahatisha, ishai pia watu washatoka kazini pia safu tatu nne basi. Lakini Jumaa masha Allah watu wajaa mwanzo mpaka mwisho. Kisha yule mtu ukimuuliza mvipi, wajua ukikosa Jumatatu bwana mnafiki wewe. Na swala zote tano tano hizo zikosa zote, wiki nzima amekosa swala tano kila siku, asema hii Jumaa. Sallallahu, watu wafanya mchezo na dini. Kisha hawa wakwambia kwa nini sisi wadhalilifu katika ulimwengu. Na ukiyazungumza haya wakamwona yule afarikisha umma. Umma takana uwe kitu kimoja bwana, kitu kimoja na wewe. Tariku sala, awacha swala swali Ijumaa mpaka Ijumaa, na kuna wengine Idi mpaka Idi, kwa sababu wataulizwa tukukuona uwandani leo ulikuwa wapi? Aona haya yuaje kuswali. Wengine Ramadhani mpaka Ramadhani, tena magharibi. Kwa nini? Kwa sababu magharibi watu ndio wanakusanyika msikitini, si kwa ajili ya kula, kula yuwala nyumbani, lakini kwa sababu watu huulizana, mbona tukukuona leo tukufuturu, tumfuturu pamoja na fulani na fulani, wewe hatukuoni, wewe uenda wapi? Sasa aona haya yale maswali yatamjia, aswali magharibi mpaka magharibi. Hii ni swala, hatujazungumzia zaka, hatujazungumzia al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Sheikh Al-Fauzan ameeleza maneno haya kisha akasema, wa aina hadhihi al-umur fi waqi' al-muslimin al-yawm. Haya mambo yote aliyotaja Allah kuwa ni nguzo za kusimama daula na tamkin katika ardhi, yako wapi haya kwa Waislamu leo? Aina as-salatu inda kathirin min al-muslimin, swala iko wapi kwa wengi katika Waislamu? Bal aina al-aqidatu as-sahihatu inda kathirin mimman yad'una al-islam, iko wapi itikadi sahihi kwa wengi katika wale wanaodai Uislamu? Kwa hiyo tushapata jawabu kwa nini tulingania katika tauhid. Kumbe hao wanaolingania tauhid ndio walingania tamkin katika ardhi, kuondoa udhalilifu kwa Waislamu katika hii ardhi. Si lazima tukutoe kwenye maandamano pale ya kukata champali. Unajua champali? Maita malapa, malaba si malapa, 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 champali zile kwenda chooni zile. Sasa huwa kukishazuka yale matia gasi ya kitupwa hivi, wana jamaa huacha champali zao kuna huko. Sasa huitwa maandamano ya kukata champali. Yani mpaka uingizwe kule ndio uone wapewa tamkini katika ardhi, sio? La wallah. Haya masomo mnayoyasoma ndio yawapelekea watu kuwa na tamkini katika ardhi. Hii wudhu, swala, zaka, haji, saum,